Yes bana, kilele cha kuelekea siku ya Simba Day, moja kati ya tamasha ambalo linakwenda kuweka historia kwa wapenzi lakini pia wanachama klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo linakwenda kufanyika tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024 kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na tumeona mambo yakiwa mengi sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, mambo yakiwa yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na kilele cha wiki ya Simba Day, ambapo tarehe 3 mwezi wa 8 ndo tamati ya hii siku ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwa juma zima kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kama umepita kupitia mitandao ya kijamii kwa siku ya leo, utakutana na listi ya wasanii ambao wanakwenda kunogesha ama kutoa burudani kwa mashabiki lakini pia wapenzi na wanachama klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mpaka sasa hivi ni sold out, yani tayari wameujaza uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa kuzimaliza zile tiketi zote kuanzia mzunguruko, VIP na sehemu zote kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa listi ya wasanii imetajwa, ambapo Alikiba anakwenda kuliongoza ile listi ya wasanii ambao wanakwenda kunogesha siku muhimu kabisa, siku ya kihistoria ambayo inakwenda kuwekwa kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo bwana Alikiba ndiye atakuwa main artist kupitia tamasha hili hapa ambalo linatazamwa almost na maeneo mengi ya Tanzania lakini pia duniani kwa ujumla. Lakini ukimwachilia mbali Alikiba, Chino Kid, Chino Wanaman naye pia anakwenda kunogesha siku hii hapa kiburudani kwa wapenzi wanachama klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiachilia mbali Chino Wanaman mkali wa amapiano, sasa tunakwenda kupata flavor nyingine tofauti kupitia upande wa hip hop, ambapo mwamba wa kaskazini Joh Makini naye amepata zamana kwenda kuwarusha mashabiki wa klabu soka wekundu wa Msimbazi Simba siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa ukipita kupitia uwanja comment utakutana na comment nyingi kutoka kwa wapenzi lakini pia wanachama klabu soka ya wekundu wa Msimbazi Simba wakihoji ni kwa nini Tundaman ameachwa kupitia hii list ya wasanii ambao wanakwenda kuperform kupitia kilele cha siku ya Simba Day. Sasa debate imekuwa hapa, kwa nini Tundaman ameachwa? Kwa sababu Tundaman amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa akijitolea sana hususan katika ile moment ya kuisupport klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii haijifichi bwana, ukipita kupitia ukurasa wa Instagram wa Tundaman utakutana posti nyingi ambazo Tundaman ameziweka kupitia ukurasa wake huu hapa. Nyingi ni kuhusiana na klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tenda mbali zaidi ukienda kupitia profile ya Instagram ambayo ameiweka utakutana na mwekezaji wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji, ndiye amewekwa kupitia profile ya Tundaman. Lakini ukiachilia mbali hili hapa, Tundaman anawezekana moja kati ya msanii ambaye ana nyimbo nyingi sana ambazo ameimbia klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024, Tundaman ameweza kuwa bless wanachama na wapenzi wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba kibao kipya ambacho kinaisifia klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, ambacho kibao hichi bwana amekipa jina moja tu la Ubaya Ubwela, moja kati ya slogan ambayo inatumiwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu hapa mwaka 2024 2025. Sasa hata wanajiuliza kwa nini bwana inakuwaje, mbona amemwacha Tundaman, mmoja kati ya msanii ambaye anaonekana kabisa na mapenzi ya dhati na klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na wasanii wengine ambao mashabiki wanaona kama ni watu ambao wanakuja kuvuta mkwanja, end of the time kila mtu anachukua time yake. Lakini kwa Tundaman amekuwa ni msanii ambaye ameonyesha dhahiri shairi kuisapoti wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia utaikumbuka kipindi ambacho kulikopo na sekeseke mitandaoni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, tulimuona Tundaman akisimama upande wa mwekezaji na kumkingia kifua kwa yale ambayo alikuwa akizungumzwa negative kuelekezwa kwa Mo Dewji. Sasa bwana ameachwa Tundaman na mashabiki bwana wamedoubt, wametoa comment zao kuhusiana na jambo hili hapa. Bwana, kwa hili hapa unahisi ni sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kumwacha Tundaman ama unaona kuna mahala amekosea? Drop your comment, mimi nakuja kusoma kwa yale yote ambayo yote waweza kutuandikia hapa. Mimi naitwa Jackson Jambele, Ismani na komeka safi kabisa.